Na kutoa semeni. Kametakata kweli haka. Walai.
Love iko wapi?
Mama, huyu si Kitufe huyu?
Nacho huku tunakokwenda si kuzuri, turudi tulikotoka.
Mmekuja.
Nimekuja mkuu. Heshima yako.
Nimepokea.
Mkuu, nimejitahidi sana kuzuia msafara wa Mama Kibwana kuelekea kwa Kigobora, lakini nimeshindwa.
Jamani, hili toto hili jamani, sasa sikufelisha na huku nifelisha. Yaani umeshindwa kuaziwia pale. Jamani, tunapona. Haya, mchanga nilikwambia uchote wapi?
Nimesahau mkuu.
Mama yangu, tunapona, umekuwa poyoyo sasa. Kila ninapokutuma kitu unakuja kung'ara ng'ara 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 ng'ara. Tunapona anafanya kazi gani jamani?
Naomba unisamee mkuu. Naahidi haitojirudia kosa kama hili tena.
Mama yangu, unanipa kazi nyingi. Na wewe nini tena? Hai hai.
Yaani mkuu, kuna tatizo kubwa sana. Hivi ninavyokuambia kuna umuhimu wa sisi wachawi kuchimba handaki na tuingie wote. Kwa sababu wanakijiji washakuja juu, wanataka kutuunguzia majumba yetu.
Kwa hiyo tuchimbe maandaki sisi. Achimbe handaki kasisi. Mama yangu. La la la, subhanallah. Yaani nichimbe handaki mimi nimekuwa nungunungu. Watakuwa nungunungu wao. Wao ndio watakayefukiwa chini. Sio mimi. Mimi mtu mwingine jamani. Jamani, Mungu kanipa kipaji changu. Hawa jamani bado tu hawaelewi kipaji cha kasisi. Wewe huwezi kukipata. Wallahi hapa wale hawatoboi. Tutapiga moja moja tuka.
Ni kweli anachokisema mkuu. Inabidi hawa tukawazike kwenye makaburi 7. La sivyo watatuingia sana. Tuwafanyie hivi ili waache kilopolopo.
Umeona jamani. Mabinda.
Maila.
Mabinda.
Maila.
Haya ndo maneno. Hawa hawezi kucheza na sisi. Ile ngoma ya watoto haitishi. Jamani. Watu wakubwa watu wache tu.
Mjomba,
Be.
pole sana safari.
Asante.
Lakini kitu ambacho nimefurahi kufika kwako salama. Mjomba, mimi nimekuita hapa kwa sababu hili jambo ni jambo la siri sana. Kuna maamuzi mabaya nataka kuyachukua sasa hivi, kwa sababu naenda kuliua jitu kubwa sana.
Mzee Kasisi ambalo linasumbua katika hichi kijiji. Kwa hiyo naamua kukuaga kwa sababu vita ni vita na kwenda ni vitani. Kwa hiyo nisipokuaga mjomba, unaweza ukapata shaka, mjomba wangu mbona hajarudi. Kwa hiyo naomba uniombee Mungu. Naenda kupambana na mzee Kasisi mjomba. Sawa mjomba?
Hapana mjomba, nakushauri usiende kwa mzee Kasisi kwa sababu wachawi wana mbinu nyingi sana. Kama alikushinda kwa uchawi, basi wanaweza akatumia silaha kama shoka au panga. Hivyo sikushauri uende mjomba wangu.
Huu mwili wangu unavyouona hapa, hakuna cha shoka wala panga naweza likaingia. Kwa hiyo hapa mimi niko vizuri tu. Kikubwa niombee Mungu.
Hapana mjomba, sikushauri uende.
Mjomba, mbona nao Kasisi kalalia ubavu mzuri leo?
Hapana mjomba, nakushauri usiende, utasababisha matatizo mengine.
Acha basi nifuate ushauri wako, ila iko siku yake.
Sawa, nashukuru kwa kunielewa.
Love, sio sawa kwenda uani. Wewe nenda tu, pita hapo, nenda hivyo.
Maki bwana, huwezi amini, tangu nimefika hapa hata hiyo mikojo yenyewe sina.
Ilikuwa ni hofu tu. Wewe nenda, unaweza kwenda.
Ni kweli ni hofu, maana hapa kwenyewe mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Nimekwambia hiyo ni hofu tu, wala msio na shaka, yatakwisha yote hayo.
Love, ile hali ulikuwa unahisi wewe, hata mimi nilikuwa nahisi hivyo hivyo. Sema nilijikaza tu.
Unajua nini? Sisi wenzenu hapa kijijini hiyo hali tumeshaizoea. Mzee Kasisi katutesa sana hapa, lakini kwa sababu sisi tumeshamzoea, wala tunaona kawaida tu. Kwa hiyo wala msio na shaka.
Mama Kibwana, si wenzio hatuwezi kuzoea hata kidogo. Si tunaona tu bora turudi nyumbani tukaongee na watu wazima huko waje wamalize hili wenyewe.
Yaani Recho, utoke hapa mguu mosi mguu pili mpaka mjini kwa ajili ya matatizo madogo kama haya. Yupo mtu anaitwa Kigobora. Huyu Kigobora atamaliza matatizo yenu yote na mtakaa sawa
Unasema kweli mama Kibwana?
kabisa, yani kabisa. Sasa fanya hivi, mimi naingia ndani, karibuni ndani.
Ngoja mimi niende uani.
Uani tena?
Nakuja huko huko ndani.
Njoo tuingie ndani.
Mzee Kasisi, hii ndio njia rahisi ya kutumia kukomboa mkoba wako.
Makoti, ni sawa ulichozungumza Makoti, mzee mwenzangu, uko sahihi sana, lakini kwa upande wangu siwezi kukanyaga kwa Kigobora
Ina maana unataka kuniambia hili jambo huwezi kulifanya wewe?
katu walau. Siwezi kurudia makosa. Labda hapa atafutwe mtu aletwe, apikwe, azindikwe, alafu ndo tumutume akamalize kazi.
Mimi ndio mzee Makoti na tuna misukule mingi sana ya kutosha. Nipe mmoja tu niende nao kwa Kigobora, na hakikisha nitarudi nao mkoba.
Katika maneno 100 hili ndo umeongea, 99 yote hamna kitu. Haya ndo maneno sasa ya kuongea. Acha bwana.
Nitoa uzi bure hapa. Kwa hiyo ndio hivyo.
We. Ala.
Hapo sawa.
Lazima tuchome moto. Ichome moto hiyo.
Ichomwe.
Lazima ichomwe. Lazima moto. Ichome moto.
Tunaenda hadi kwa mzee Kasisi.
Lazima.
Hapo ndo tumeanza.
Ichome moto.
Sijui kaja cha nyumba yangu.
Lazima tuchome moto.
Choma, chomwe,
Lazima tuchome moto. Lazima tuchome moto. Ichome moto hiyo.
Ichomwe.
Wewe acha kula. Acha huko. Shenzi. Mnataka kukombeleza mpaka mmalize plastiki. Ulaji gani mnakula mpaka plastiki nzima? Ujinga huu. Mtakaa humu humu. Kunguru nyinyi. Mnataka mpaka mmalize nani? Mmezidi kula kila wakati mnataka. Jamani, na nyinyi nini tunashtuana sasa?
Yaani hivi ninavyokuambia nimetokana kwenye mtego wa Kamongo. Majirani washakuja nyumbani kwangu hivi kutaka kuunguza kibanda changu.
Wanataka kuchoma moto nyumbani kwako?
Ndiyo. Wamejaa hivi wanakijiji.
La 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 la, subhana. Tumesimama. Wanakijiji.
Wanakijiji wameshajaa nyumbani kwangu hivi.
Tuchome moto.
Choma, chomwe,
Tuchome moto. Lazima tuchome moto. Ichome moto hiyo.
Ichomwe.
Tuchome moto.
Unaona? Hawa wanataka kuja kwangu hapa. Hawa nawapiga mkaza pele hao. Wote hawaone macho. Subiri Bimshamu, tulia hapo hapo. Ngoja kwanza. Ngoja nifanye kazi yangu. Hawa watanielewa.
Tuchome moto.
Choma, chomwe,
Tuchome moto. Ichome moto hiyo.
Ichomwe.
Tuchome moto.
Choma, chomwe,
Tuchome moto. Ichome moto hiyo.
Ichomwe.
Haiwezekani wala. Hai, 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 hai. Hawa tunawamwagia, yaani hakuna atakayeona macho. Kazi imekwisha. Bimshamu, hapa kila kitu safi. Wakija hapa hawaoni nyumba, wanaona bahari tu, labda wakamate samaki.
Kama itawezekana nifiche ndani basi.
Hapa watambulia chura tu.
Kweli mkuu?
Hakuna kitu kule. Kazi imekwisha. Hawezi kucheza na kazi, cheze kazi zangu. Hawa washenzi wakubwa wanataka kuja kuchoma moto hapa. Nimegundua, maisha waelewa. Wewe nenda Bimshamu, pita huko. Muda wako wa kukaa ndani umekwisha. Wewe ndio utakuwa msaada wangu sasa. Wewe kaa huko. Wewe semeni twende sasa huko. Twende semeni wangu. Semeni. Wewe sasa ndio utakuwa msaada wangu. Semeni.
Najua umekaa ndani mpaka umeiva. Ibakia kidogo tu nikuchumbia mwenyewe. Lala hapa Semeni. Nataka sasa ukafanye kazi zangu. Ukafanye kazi zangu mwenyewe. Semeni wewe. Ai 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 ai. Kinyamkela ngala lelo. Kinyamkela. Kinyamkela ngala lelo. Kinyamkela. Kinyamkela ngala lelo. Kinyamkela ngala lelo. Kinyamkela. Semeni. Wewe Semeni mjukuu wangu, sasa ukapambane na kazi zangu. Na wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Kutakata ulikotakata huko ndani, Kigobora najua atashoboka tu. Akishoboka tu anamaliza kazi. Ngoja nikuamshe bwana, umekaa sana wewe. Ah, mimi naye nataka na hasira sana na kunguru huyu. Semeni wangu, Semeni we, Semeni, umekaa sana ndani kwa sababu ya kiburi chako Semeni, lakini yote haya uliyataka wewe, na mimi ndo maana sasa nimekuweka. Umetakata sana Semeni. Sasa walai, na wa ndani kwa sababu wamekuwa mapoyoyo, wangekutia mimba huko ndani, lakini sasa wewe upo tu Semeni. Sasa nakutoa, nakutoa Semeni. Wachi kametakata kweli haka. Walai, nami na uchu utaniponza. Sasa Semeni, nataka ukafanye kazi sasa. Semeni wangu, yaani wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Semeni, Semeni, shika hapa, kamata hapa Semeni, shika, inuka, inuka, inuka. Unaniona mimi baba yako, mimi baba yako. Unashangaa kwa sababu ya kajumba aka nimejenga kajiko hapa nyumbani kwako. Semeni, nisikilize na kutuma kwenye kazi zangu. Wewe ndo utakuwa msaada wangu sasa wa kwenda kupambana na Kigobora. Kazi ya kwanza na kutuma uende moja kwa moja kwa Kigobora, utaondoka na msukule wangu hapa, utaugeuza mbuzi, utakokote tu mbuzi mee, unakwenda. Kufika kwa Kigobora pale, utaona mtoto umefika. Mbuzi akikanyaga tu pale Kigobora unamaliza kazi. Sawa, achia.
Kigobora. Mbuzi unaagiza huyo hapa. Hapo sio. Kanona huyu.
Naona bado mnaendelea kunijaribu. Hongera sana. Na kweli amenona.
Hata utende mema kwa uso mema, wamejawa na ubaya. Wazuri machoni ila moyoni wamejawa na ubaya. Wakikutazama usoni jicho baya, ujue kesho kaburini. Hawaogopi hata Mungu, mchana kweupe wanapangani. Uchawi kwao umekithiri, kufanya ubaya hawaogopi jamani. Yeah. Msukule watakufanya